Yatafikia mapito, Mola upate niepushia mapito, sijui ni wapi yatafikia mapito, Mola upate niepushia. Kilio cha wimbo huu ni yale ninayopitia, nilipo sipo zizini, naitafuta familia, lanipa simanzi, tumaini nilokatiria. Oh, lipi nilokosa, Mola wangu naridhia. Mapenzi kanipatia, weni sikujililia, chatuno na tamasha yote mlinipangia, kubaza mapenzi yote mulinipalilia. Oh.
Mwanangu, karibu nyumbani mwanangu. Karibu kae. Mwanangu Kemi, mbona wataka kuniua babangu? Eh?
Mama, huo ndo uume, usijali. Na baba yuko?
Babako yuko chumbani, yeye mpaka afanye swala za asubuhi ndio aje hapa sebuleni.
Okay, sawa basi. Wacha mimi niende nikaoge ili nitoe hizi nuksi za jela.
Haya, sawa mwanangu.
Oh. Karibu, karibu.
Asante. Baba nisamehe baba.
Hakuna neno.
Sitarudia tena.
La, hakuna neno. Hapa ni nyumbani, unakaribishwa.
Sawa.
Peter, nenda kaoge, uondoe hiyo nuksi ya jela. Sawa? Mimi naenda kanisani. Wakija wale watu waambie unifuate.
Sawa mzee wangu. Uwe na mchana mwema.
Baki na Bwana. Oh, marahaba.
Marahaba.
Arudi lini? Sijui. Yesu kuja ndio itakuwa. Mimi nitakuwa sasa. Atili. Wewe siku ile nitakayokutia mkononi utajuta kuzaliwa. Wafikiri mwanangu hatarudi? Atarudi. Na siku ile atakayorudi, yeye utachekea chooni. Mbona waenda? Wewe simama, waenda. Waenda wapi? Si wewe ulijifanya ubingwa? Simama. Ish. Mwangalie, rudi hapa.
Kilio cha wimbo huu ni yale ninayopitia, nilipo sipo zizini, naitafuta familia, lanipa simanzi, tumaini nilokadiria. Oh, lipi nilokosa, Mola wangu naridhia. Mapenzi kanipatia, kweli sikujililia. Chatunu na tamasha, yote mlinipangia. Huba za mapenzi, yote mulinipalilia. Oh, moyoni waungulika, wafahamu ni mapito kwa damu.
Huyu Lucky kwa nini ameacha kuja kwaya? Na ameacha kuwasiliana na mimi? Jamani, kitu gani chaendelea? Hapa demu mwingine jamani yambabaisha. Yaani vile ninavyompenda Lucky mimi, sikubali nikapokonyewa. Lazima mfanye uchunguzi wangu. Sikubali akanitoka hivi hivi. Lazima nijue anakofanya kazi.
Na tuombe. Ewe Mungu Baba, tunakuomba chakula hichi tulichokitia mbele ya meza kiwe kitakuwa na baraka, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nilikuwa nasema hivi, kuna ofisi nimekutengenezea. Sikia, ofisi nzuri. Wiki hii singependa uende kokote, tulia hapa hapa nyumbani, lakini wiki ijayo nitakupeleka ukaione hiyo ofisi. Ni ile kazi ambayo unaipenda.
Baba, unasema ukweli ama ni kuniondoa njiani tu?
Mwanangu, mimi ningependa sana Haunifurahishi. Unajua unaniaibisha. Mimi kama pastor nashindwa kuzungumza mbele ya waumini wangu, sina mdomo wa kuweza kuambia. Na ikiwa utabadilisha tabia yako, kwangu mimi itakuwa nzuri sana. Na ikiwa utakuwa na tabia hii, kwa kusema kweli utaifanya kazi yako. Na kuomba tafadhali, achana na uhuni, hebu jaribu kuwa kama watu wa sasa.
Okay, sawa. Mimi nimeelewa wazazi wangu. Na nitajirekebisha. Sawa? Lucky.
Yaani hivyo kila ukilala, yaani hauchoki, unalala na kofia tu. Eh?
Unajua Lucky. Tokea nifungwe basi hii kofia niliweka kando mpaka nimeimiss. Yaani leo nimeamua siitoe kichwani tu yani. Alafu kuchoka si unajua. Vipi? Saa ngapi sasa?
Yeah. Hata ndo nimeingia sasa hivi, ila unaonekana uko na usingizi sana bro, sio?
Hapana. Hakuna mahali kubaya ndugu yangu kama jela. Yaani kulala kwenyewe ni shida. Magodoro yana viroboto. Ah. Ndugu yangu, nashukuru kutoka. Usiombe Mungu kafungwa bro. Hey.
Pia mimi nimeshukuru sana, yaani nimeshukuru sana. Lakini bro, hivi sasa ningelikuomba ukaendelea na masomo. Sidhani kama umechelewa. Tambua kwamba elimu ndio msingi wa maisha, na hata kama ni gumbaru unaweza kusoma, na sidhani ukimuuliza mama na baba atakataa. Mwanzo ndo utafurahi sana, ama unasemaje Lawaki? Eh?
Yaani mimi hapa nilipo nirudi shule sidhani kama naweza shika kitu yani.
Haya, sawa, ila congratulations. Unajua, nilimwona baba akijishughulisha, nikamuuliza unajishughulisha nini baba? Akanambia anatengeza gereji yake, ila ile gereji alikuwa anakujengea wewe. Sasa ni muda wako mzuri wa kila jioni jioni, ukitoka unaenda unajifundisha engineering ili upate ujuzi zaidi, maana gereji ishaanza kazi sasa.
Kama ni gereji basi amefanya poa sana. Maana bro, mimi kazi za ofisi siwezi. Alafu jela yani bro imenifunza mengi sana.
Inaonekana
Kwa mimi napiga teke bro.
nakuombea bro, nakuombea upige teke kabisa. Sawa?
No.
Okay. Mimi pia natoka kazini sasa hivi, ila naona ukiwa nimekuja kuangalia hivi, wacha nibadilishe nguo kiasi.
No, mimi ni kujipumzisha tu kiasi.
Okay, sasa
Poa.
Mapito, Mola upate niepushia.
Odi.
Nani nawataka nini?
Ni mimi Ziko.
Ziko?
Naam.
Ah, mjukuu wangu, fungua mlango uko wazi.
Bibi.
Ah, Ziko. Mketi. Niambie. Habari za shamba?
Washukuru tu.
Watu wote hawana neno.
Hawana neno.
Mamako.
Mama jambo hata amekusalimia sana. Bibi. Una shida gani bibi?
Sikiza wewe. Nyani kasoro mkia. Nani mamako ankutuma uje uniue mimi? Ha?
Tuma.
Basi sikizeni. Mimi sifi wala hamuniwezi. Ha? Mungu hajatafuta nini kama sikuja kuniua? Ha?
Sina dhumuni ya kukuua bibi.
Unkuja tafuta nini?
Mimi sina hiyo bibi.
Haraka toka chumbani kwangu. Toka basi sasa wafanya nini juu ya kitanda changu? Nitakuua.
Usiniue bibi.
Sasa wafanya nini na mimi nakwambia utoke? Toka chumbani kwangu.
Toka bibi.
Sasa hapo ndio watoka. Hapo ndio watoka.
Niue bibi.
Mimi nakwambia hapana. Punda milia wewe.
Ken, umenishtusha eh.
Yaani siku hizi ndio umekuwa mpishi.
Kennedy bana, kwani kuna ubaya gani mimi nikimsaidia mama kupika chakula cha nyumbani?
Na huyu Tatu siku hizi aje kumsaidia mama.
Tatu ampeleka watoto kijijini. Lakini tunamjua mama tena. Hataki wanawake wengine katika nyumba. Na unajua ni mkorofi mama.
Alafu na hizi kazi za nyumba, kufua, kufagia zinafanywa na nani?
Ah, Kennedy. Si tunasaidiana na mama.
Ah, hapana. Hawa wazee waache ugumu bwana. Watu chungu mzima wanatafuta riziki. Eh? Mimi nitawaambia. Nitawaambia watafute mtu wa mwezi. Maana sikufichi mimi bro. Haiwezekani nitoke kazini nije niingie kazini. Pesa ni maua, wataziacha hapa hapa.
Hata kama pesa ni maua. Kwa na huruma na wazazi wetu bana. Ken. Ken.
Baba, mbona unataka kukimbia? Waniogopa? Ama ushajazwa kwa kijijini kuwa mimi nina wazimu? Maanake mtaani pote hapa najulikana kama nina wazimu.
Bibi, sio hivyo.
Ni vipi?
Nilikuwa nakuona unyapanyapa pale ndio nikaona nina wasiwasi.
Sikiza baba. Mimi tokea asubuhi sijakula kitu chochote. Nimeamka nyumba haina mtu hata mmoja. Jikoni kumfungwa. Nje ya jiko nawekewa sufuria kavu. Hata kama kupika chai ningepika na nini? Sukari iko ndani, majani yako ndani. Baba. Ni haki hiyo kweli?
Lakini bibi, mbona hao wanakutendea hivi?
Wajua wao.
Mama Mizi yuko kijijini huko. Alafu alinipa fare akaniambia nije nikuangalie. Tena sitoshi, asema hana time na wenda wazimu.
Mapito, sijui ni wapi